Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, hii ni Sports Gear hii leo tukiwa tunakutana tena hapa kujadili yale ya kimichezo ambayo tunakuwa tumekuandalia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Petro Mzigu nayekualika hii leo ikiwa ni Alhamisi tulivu kabisa ya tarehe 14 ya mwezi Disemba katika kuangalia yale ambayo yanatokea katika ulimwengu wa michezo. Lakini kama ilivyo kawaida, siko peke yangu ndani ya eneo hili. Vile vile niko na Jumaa Shabana ambaye siku zote mara zote tumekuwa naye hapa katika kuletea yale ya kimichezo ambayo tunakuwa tumekuandalia. Lakini leo ikiwa ni siku maalum kabisa ya kwenda kuangalia ule mchezo ambao una majina mengi kweli kweli. Moja kati ya michezo ambayo ina majina mengi, utaitwa ndondi, utaitwa masumbwi, utaitwa mawe, utaitwa vitasa, utaitwa boxing. Basi hapa namaanisha mchezo huu ambao kwa majina hayo yote tayari unakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho tunaenda kukiangalia hii leo. Na kama ilivyo kawaida, siku ambazo huwa tunajadili mchezo huu huwa tunakuwa tuna mgeni maalumu, awe ni mwamuzi, awe ni mdau mkubwa, au awe ni bondia. Of course mara ya mwisho hapa tulikuwa na Ibra Class, lakini vile vile tulikuwa na Mfaume pia tuliwahi kuwa naye hapa, na hii leo tena tuko na Abdalla Pazi ama Dullah Mbabe. Kwema?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda kaka?
Mambo yanaenda.
Kabisa.
Safi kabisa.
Anini nini muno, anini nini muno, mambo menu mnajua bwana wenyewe Wazaramo.
Wala, mimi tunajua tena ndio hivyo.
Au sio?
Muda mwingine ukikaa tafuta engo, maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Asigele muno,
Asigale muno.
Asigale muno
viboko hivyo.
kwa sababu ukimtaja Dullah Mbabe lazima uambatanishe na hayo maneno ili mtu aseme huyu sasa ndio Dullah Mbabe.
Kwanza utofauti unakujaga anapoingia stejini. Mabondia wengi huwa wanaingia na nyimbo na wasanii, lakini wao anaingia na ngoma zake za asili.
Ngoma zake za asili.
Huo ndio tofauti wa Dullah Mbabe.
Da, ile hatari sana.
Mimi ni Mtanzania na mimi ni Mzaramo, kwa hiyo mkataa kwao zote
Ni mtumwa.
Ni mtumwa. Na jasiri aache asili.
Na mjasiri aache asili. Na mimi Mzaramo kweli, baba mama Mzaramo, kwa hiyo na mimi nafuata njia zile zile.
Okay. Njia zao. Bwana, tutakuwa tuna yetu tu, tuna yetu moja tu kwa siku ya leo, na hii ni mahojiano maalum na Dullah Mbabe. Hivi sasa muda si punde tutaenda kuifungua gia yetu nambari 1. Tunaenda kuifungua gia yetu nambari 1 namna hii na kupitia www.pmbet.co.tz. Wakati sisi tunaendelea hapa, vile vile wewe mara baada ya kutazama mahojiano haya maalum utakuwa na nafasi ya kuingia katika link ambayo inapatikana kwenye maelezo hapa, sehemu ya description chini ya video hii, lakini vile vile unaweza ukaandika tu kama katika simu yako au katika kompyuta yako www.pmbet.co.tz, na utakuwa na nafasi nzuri ya kuingia hapo kuweka mikeka yako. Kuna mechi zinaendelea mbalimbali hii leo, UEFA Champions League, kesho kuna Europa na Conference vile vile zitakuwa zinaendelea weekend, michezo mbalimbali weekend hii. Hapo unaweza kuingia ukatandika mkeka wako na kuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kuweza kujishindia pesa taslim pamoja na zawadi nyingine mbalimbali ambazo pia zinapatikana kupitia katika michezo ya kasino ambayo inapatikana kupitia www.pmbet.co.tz. Huko unaweza ukajishindia zawadi mbalimbali ikiwemo Nissan X-Trail, lakini vile vile Toyota Harrier. Hizo ndo promotion yetu kubwa hivi sasa tulionayo Jumaidi, Ambazo tumeanza nazo.
ambazo tumeanza nazo. Nafasi ya kwanza ilianza kwa mdada kutoka Dodoma. Kwa hiyo washindi wengine wataanza kupatikana kadiri siku zinavyoendelea kusonga mbele zaidi.
Kwa cha kufanya ni mtu kuendelea kucheza zaidi, huwezi jua mambo yatakuwa vipi.
Zali likakuangukia wewe, kwa sababu ile mara nyingi huwa tunasema ni michezo ya bahati nasibu. Kwa hiyo inawezekana katika watu 100 bahati ikaja ikakuangukia Ikawa ya kipekee zaidi.
Ikaja kwake. Bwana Dullah, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Kabisa.
Kabisa.
Siku umetoka mazoezini asubuhi.
Lazima, unajua Yaani kwamba kwa mwanamichezo yote iwe football, netball, riadha, aina yote ya sport lazima mazoezi ni muhimu, kwa sababu asubuhi ukiamka kidogo ile jua kabla halijatoka unapasha kidogo. Mchana unapasha kidogo, jioni pia unapasha, unafanya mazoezi. Kwa maana ni kama sijafanya mazoezi huwa lazima niumwe.
Okay.
Lazima niumwe.
Na mchana maana inawezekana ukapasha mara tatu kwa siku.
Yaani hata kama mchana sijafanya mazoezi makali nitaruka hata kamba nini na nini basi.
Okay.
Lakini lazima nifanye mazoezi asubuhi, mchana, jioni kwamba mwili wangu ndio hivyo ulivyo. Kwa hiyo kama sijafanya mazoezi kabisa huwa naumwa kabisa.
Inaweza ikawa masaa mangapi jumla kwa siku ambayo unafanya mazoezi?
Mazoezi haijalishi ni muda gani. Unajua shida ya mazoezi, kuna mazoezi ya mechi, kuna mazoezi ya kujenga tu yaani mwili wako kubaki kwa active kwenye mazoezi.
Fit, okay.
Kwa hiyo kama mazoezi ambapo kujenga tu mwili wako kubaki active kwenye mazoezi unaweza kupata nusu saa, lisaa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kukimbia unaweza kukimbia basi kilomita 5, 10.
Kwa maana unapokuwa na mechi mazoezi yanaongezeka zaidi.
Kwa hiyo unakuwa unaongeza mazoezi kila siku, unakwenda siku 10 kabla ya kwenda kwenye fight unaanza kurudi tena chini vile vile.
Hapo hapo Dullah, tumeona mapambano ya nje, si ndio? Yaani ili pambano sasa lianze kutangazwa huwa ni miezi mitatu kabla, sawa? Na maana pambano likitangazwa leo tunajua ni miezi mitatu mbeleni pambano linaenda kuchezwa. Kama ratiba yako ikiwa hivi, yani una miezi mitatu ambayo unajua unaenda kucheza pambano, ni kipindi gani ambacho unaenda kwenda kufanya mazoezi magumu zaidi kuelekea kwenye upande wa pambano?
Unajua mchezo wa ngumi kwanza, cha kwanza ni biashara. Lakini kwamba unapopewa nafasi ya miezi mitatu kuelekea kwenye mechi inakuwa ni nzuri sana kwamba utaanza kutengeneza mwili, utakuja kuwa sawa. Kwa hiyo kuna mazoezi ambapo utaenda unabadilika zaidi ya mara tatu, kwa sababu kuna mazoezi ya kutengeneza kuanzia kwenye kiuno kuja chini. Yaani kwamba miguu nini, milima, kupanda milima, kokobichi, michanga, sijui nini, hiyo kwa hiyo stamina za miguu.
Ya miguu.
Alafu utakuja kwenye bodi, yaani kwamba kama ni kwenda kucheza aerobics, kufanya mazoezi ya viungo.
Kuja juu.
Unajua aerobics muhimu sana kwa sababu ni kitu ambacho kinasababisha bodi kunyumbulika.
Okay.
Alafu kuna mapatching begi, kuna padi, kuna sparring. Kwa hiyo yani sio mazoezi, kwa hiyo unapopata fight kwa miezi mitatu una uwezo wa kuvifanya vitu vyote, kwa sababu unapokwenda kwenye mechi ambapo ina raundi kuanzia 10 inabidi sparring yake ucheze raundi zaidi ya 300.
Eh?
Ah, okay.
Yes.
Eh?
Raundi 300.
Raundi 300.
Raundi 300?
Kipi ambacho Dullah
Hiyo raundi kwanza inakuanzia dakika zote tatu kamili.
Dakika 3, kwa hiyo unakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nacheza super middle 76.2. Kwa hiyo nitaanza na bantam, nitacheza kwenye super middle, nitaenda kwenye heavyweight, nitaenda kwa hiyo nacheza na watu kwenye weight tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Tofauti.
Yes. Lakini ili nikamilishe raundi za 300.
Raundi 300.
Kwa hiyo unaweza kucheza mtu wa super, yani flyweight kama Fadhili Majiha tufanye, ambaye ni kilo 54. Kwa hiyo kilo 76. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nitakipata. Yaani kwamba akili, mawazo, mikono yangu, miguu yangu yote ifanye kazi, kwa sababu mtu kama Fadhili Majiha mpaka umpige kutoka kwenye super middle ambaye kilo 70 na kitu mpaka ngumi yako ifike mtu kama yule, kwa sababu yule yeye anakusumbua.
Yeye anakuwa mwepesi zaidi.
Kwa maana kuna unapocheza naye ndio maana inaitwa sparring, kwamba sio kupigana kuumizana, kuna vitu ambapo unatengeneza ambapo vitakujenga, ambapo unapoenda kucheza na weight yako unaweza kupambana naye kwenye njia tofauti kama kutembea, kuna kustiki, kuna kupambana, kuna
Kimbia.
Okay.
kukimbia. Kwa hiyo yes.
Raundi
Kipi ambacho Dullah hawezi kukifanya kati ya kushusha uzito au kupandisha uzito?
Sasa unajua sasa hapo ni mtihani swali lako, kwa sababu unajua nini? Unajua kipindi naanza boxing ambapo nimeanza boxing 2006 hadi 2006, 2003 na 4. 2006 tukaja tukajiunga na kina Kidunda wale. Kina Kidunda, kina Swanga wale.
Yeah.
Alafu mimi nikaja nikaachana nao.
Okay.
Kwamba kipindi kile nilikuwa nacheza kilo 85.
Okay.
2006 hiyo.
2006 kwa cheza 85 hadi heavyweight na kina Swanga wale. Kina Mtimia Tumbo wale nilikuwa nacheza nao wote.
Hiyo.
Na Mbunda nadhani sasa hivi alifariki yule jamaa, alipataga ajali ya pikipiki. Mbunda si Kimaro mmoja wapo yupo JKT. Alipataga ajali ya pikipiki. Nilikuwa nacheza nao wale.
Hiyo kitambo.
Ni heavyweight lakini. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo kwamba hata kwa sasa hivi nilipoingia kwenye professional ndio nilipoanza kutoka kule nikaja kilo nani kilo 70 nikaenda kilo 80 sababu nilienda hadi kilo 90 nikawa nacheza kilo 91 kina Ramadhani Kido hawa kina Mpandangazi. Kwa hiyo nikaanza kutoka kule nikaja hadi kilo 80 nikashuka nikaja hadi kilo 79 nikashuka hadi kilo 76 nikashuka hadi kilo 72 mido na Mashali
Okay. Tom.
72 nilicheza mashine nani First Corner pale kilo 72 na Thomas Mashali kilo 72, lakini kutoka na hapo sasa nikashinda sasa kufika 72, ikabidi nikawa nacheza huko Super Middle 76.
Na Thomas Mashali. Okay. Okay. Mtu gani ambaye kwenye uzito wako huwa anakupa sparring ambayo ukimaliza unasema hapa kweli nimejiandaa niko fiti?
Kwa Bushiri.
Okay.
Kuna dogo mmoja hivi yuko gym. Kuna gym moja yuko hapo Mwananyamala. Anaitwa Kulobushiri. Sema kuna baadhi ya vitu sijamuelewa kwa umri wake. Kwa umri wake ni mdogo.
Umeongea kwa hisia sana eh.
Kwa umri wake ni mdogo na kwenye boxing kwa Tanzania taifa hii alikuwa na uwezo wa kuitangaza nchi ya Tanzania kwenye njanja za kimataifa kuhusu boxing.
Okay.
Lakini kuna vitu ambavyo sijamuelewa bado mpaka sasa hivi. Sababu kuna mwingine anakuambia sijaonana naye muda. Ukutana na mtu mwingine anakuambia anakunywa sana pombe. Hasa na umri wake alikuwa ni mtu ambaye anakuja vizuri sana. Sasa sijajua nini.
Okay.
Na kweli nikimwangalia nikutana naye, kuna siku nikutana naye uso kwa uso.
Unaona yuko vizuri.
Kona sio.
Ni kweli kabadilika.
Wewe hujawahi kuongea naye?
Naongea naye. Naongea naye namueleza. Kuna siku moja kuna mtu alisha kuniambiaga issue kwamba kwa ushia, yani ni mtu ambapo unajua hata mimi mpaka sasa hivi nafika hapa. Yeye nguvu zake zimetumika. Sababu ndio alikuwa sparring partner wangu.
Okay.
Sasa
Yaani alikuwa ananisaidia kwamba asubuhi nafanya mazoezi, yani sijulikani na mtu yoyote Tanzania hii. Yeye alikuwa ananiamsha asubuhi nafanya mazoezi, sparring partner ndio yeye, na nilikuwa simlipagi hela, aliamua kujitolea tu kwa ajili yangu.
Okay.
Lakini kiukweli kwa sasa hivi nasikitika sana kwa mwenendo aliokwenda nao.
Tukizungumza hapo hapo, wewe ni bondia ambaye of course mabondia wengi pia wanakupa heshima yako kutokana na namna ambavyo umewahi kuishi nao. Moja ya mabondia yao ni Hassan Mwakinyo. Uhusiano wako na Mwakinyo uko vipi hasa? Sababu kuna watu wanasema bwana, ukitaka umguse Mwakinyo babaya basi mzungumzie Dulla vibaya.
Mguse Dulla.
Unajua watu wasichoelewa kwamba wajua mimi ni bondia ambapo ndio naweza nikasema na zamani sijui, kwa sababu mimi nimeenda kucheza amateur. Nimecheza amateur, nikaenda nikaajiriwa na jeshi, nikaja nikaondoka, nikaenda nikaishi Italy, nikashindwa Italy, nikarudi Tanzania, unajua. Sasa
Na ilikuwa kwa sababu ya boxing
hata Italy niliondoka kwa michakato yangu mingine mwenyewe utafutaji tu.
au utafutaji tu?
Au ulipata mama pia?
No. Sasa unajua Hassan ni mtu ambapo mpaka kesho mtu tunaheshimiana sana. Hawezi kunivunjia heshima, siwezi kumvunjia heshima. Na katika kutoka kwake kwenye boxing, ila kwa sasa hivi ukiongea utaonekana kama ni mtu ambapo jamaa ana sio anamfagilia.
Unamfagilia.
Lazima nimfagilie kwa sababu ni mtu ambapo ameweza kuifanya boxing ya Tanzania kutoka sehemu fulani imeenda sehemu fulani, kwa sababu ni bondia namba moja kwa Tanzania aliweza kufika Ikulu kwenda kuonana na rais, na ni bondia mwenye misimamo, alafu na ni bondia hapendi kuburuzwa.
Imekuwa na thamani. Na ana misimamo pia.
Ila kwa upande mmoja, upande wa pili ni misimamo yake kwamba unaweza ukamchukulia tofauti. Sasa kwa mimi ambaye ninafahamiana naye yeye, mimi huwa nanyamazaga tu kimya, wewe utamalizana naye.
Okay.
Lakini mtu ambapo yeye mwenyewe kwa sababu kwamba ana kishimo kooni. Kikijaa. Ni mtihani. Sasa yule mimi alikuwa ananipigia simu. Naomba nije. Hadi napigana na Madam Hugo. Alikuja, nikaenda nikacheza, alafu nikamchukua nikampeka geto kwa mshikaji. Nikamwambia yale hapa.
Okay. Hapo katoka Tanga.
Kutoka Tanga. Na alikuwa anakuja na kapo Msasani. Anakuja na baisikeli yake, anakuja namuelekeza nini nafanya nini. Tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Mpaka anakwenda Uingereza kuchukua umaarufu. Nilikuwa naye mimi hapa kipindi kama Mwananyamala.
Okay.
Yes. Kwa yaani pamoja na timu yangu kipindi kile nipo chini ya kocha Dame.
Dame.
Na kama katibu wangu pale Kanu Akta. Kwa hiyo yani unakuta yule Hasani kama Hasani kwenye timu yangu mimi ambaye mtu anahusika na mimi hawezi Hasani kumzungumzia vibaya.
Okay.
Na mimi hapa kwenye timu yangu mimi hakuna mtu anaweza kumzungumzia Hasani Vibaya.
vibaya.
Kwamba ni watu tunaheshimiana sana.
Na nadhani hii imetokea kwa sababu nakumbuka wakati unapoteza pambano la kwanza dhidi ya Katompa lile, si ndio? Kama sikosei, Hasani alikuwa ametokea pia kuweza kupata msiba wa mama yake. Lakini ndo alikuwa mtu wa kwanza kurekodi ile klipu na kukupa moyo kwamba bwana, huu ni mchezo, imetokea. Achana na kelele ambazo zinazoendelea wapi mitandaoni. Lakini pia hata yeye baada ya kufungiwa, wewe pia ulikuwa ni mtu wa kwanza kumpa moyo kwamba kuna maisha baada ya hapa, kuna chochote ambacho kinaweza kikafanyaje kikatokea. Sasa Dulla unaweza kuishi nao vipi? Kwa sababu ukiangalia pia Twaha ni rafiki yako, si ndio? Mwakinyo ni rafiki yako. Yaani hawa wote unaweza kuishi nao kwa namna gani?
Ikiwa wenyewe kama wanaonekana
Wao wenyewe wana uadui hapo katikati.
Unajua iko hivi. Yaani mimi nakupokea wewe unavyotaka. Yaani tuseme kama mimi home kwangu ukija ndani na suti, na kanzu, na bukta, na ndala, na laba kali, na fuengo. Kwa hiyo sehemu inapotakiwa kivaliwe kitu gani?
Unaona kivaa.
Nitakuja hivyo hivyo unavyotaka wewe. Kwa hiyo wale sasa Twaha ni mtu ambapo anajua kuvunjana heshima katika lugha. Hata nikimpigia simu na niamkie tu brother shikamoo. Unajua? Kwa hiyo sasa Twaha na Mwakinyo kama wana tofauti ni wao ujue. Mimi hainihusu. Mimi nitabaki Dulla Mwakinyo.
Dulla.
Dulla Twaha. Lakini kama kuna tofauti kati ya Twaha na Mwakinyo, wakitaka mmoja na uzuri wake hakuja kuwahi kuniambia Mwakinyo bwana usiongee na Twaha kwa sababu mimi sielewi naye. Na Twaha hajawahi kuja kuniambia Dulla usiongee na Mwakinyo kwa sababu sielewi naye.
Kwa naona huko huko tu wanapoendelea.
Nikimtia hata vibao mtu angekuja kuniambia. Sasa ndugu zangu.
Okay. Lakini kuna siku moja ungetamani kuwaona wakiwa ulingoni pamoja.
Wakipigana?
Wakipigana.
Sasa hiyo bado utakuwa ugomvi kuchonganisha, yani kwamba yani sasa hiyo ni wao watapoamua. Yaani kwamba hiyo kitu siwezi kutaka kuijaji.
Wote si wadogo zako na wote wako yani kwamba
Kama ikija biashara.
Engo hiyo.
Ikija biashara kwamba bwana natamani awekewe mzigo siku.
Engo hiyo sitaki kuijaji.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Hiyo kwa sababu Twaha ana management yake, ana timu yake, ana kila kitu chake. Mwakinyo ana timu yake, ana management yake. Kwa hiyo engo mimi siwezi kuijaji.
Okay.
Lakini unajua hapa tumewazungumza watu wawili tu. Kuna mtu wa tatu pia anaongezeka, Ibra.
Ibra Mklasi.
Ambaye naye pia na Hasani nao pia.
Haviendi kabisa.
Kabisa.
Mbona umeikataa kwa nguvu sana?
Na mechi ya mwisho ya Dulla, Ibra alisimama kama sehemu ya watu ambao wanaotoa ushauri kwa nani?
Kwa Dulla.
Kwa Dulla. Na hata baada ya maamuzi ya jaji. Yaani ukimwangalia Dulla alikuwa ali.
Yaani iko hivi. Kuna siku mimi nilisimama hivi. Kuna mtu alisimama hapa kushoto kwangu. Alafu kuna mtu alikuja hivi. Alikuja alitoka huko. Alafu akakupita yeye akanisalimia mimi afu akaondoka.
Du.
Sawa eh? Lakini hata huwezi amini. Yule niliyokuwa naye hakuniambia cha tofauti kuhusu yule aliyekuja. Na yule aliyekuja je, kuniambia tofauti kuhusu. Kwa hiyo sasa mimi nitabaki yaani mimi nitabaki kuwa kama mimi. Yaani mimi nabaki siku yote.
Kwa hiyo inawezekana mwenyewe kuna kipindi waga unajiuliza sawa vipi yani?
Lazima nijiulize. Lakini kuna siku moja kuna kitu nitakuja kukifanya siku moja.
Wewe hujawahi kusikia sikia labda mtaani kwamba inawezekana chanzo ni nini?
Kuna vingine navisikia, kuna vingine sivisikii.
Kama vipi?
Kama vipi?
Hivyo ninavyovisikia siwezi kuviongelea kwa hapo kwenye media.
Okay.
Siwezi kuviongelea kwenye media.
Sawa sawa.
Yes.
Amemzungumzia Ibra Class na of course ule ukaribu ambao ameonyesha kwako, na kuna uzalendo, kuna urafiki, kuna ushikaji kutokana na kile ambacho kilitokea katika pambano lako na Shimanga Katompa tarehe 25 mwezi Novemba pale Arusha. Lile tukio binafsi kwako wewe na Dulla, uhusiano wenu liliongeza kitu gani hasa? Baada ya kuonekana pambano limemalizika, Dulla amepoteza, lakini Ibra Class
Unajua
Akawa unambembeleza.
ameamaki hivi.
Unajua iko hivi. Unajua mimi nipo kwenye timu ya Master Kinyogoli. Unajua kocha wa Ibrahim Class Mzee Kinyogoli na mimi sasa sana mguu wa kushoto na mguu wa kulia ni Wazaramo, afu tunatoka kwenye jiki moja.
Mzee Kinyogoli Okay.
Kwa hiyo safari tukasema kwamba Ibra na mimi tumekuwa kama mtu na mdogo wake kama Alafu
Mtu na mdogo wake.
Familia.
ukiachana hivyo, unajua pale tuko wetu wengi kwa Master, kuna mimi, kuna Mdhani Migwede, kuna Pelembele, kuna wabondia kibao.
Ndio.
Lakini huwezi amini kwa nje kuna sehemu unauza chakula. Mimi na uwezo kutoka nako nikafika pale nikala hata shilingi 8,000 elfu ngapi, afu nikaondoka nikamwambia bwana Ibra atakuja kulipa. Afu Ibra atakuja akiambiwa tu alipe.
Ana clear.
Afu na yeye siku akatoka na huko hata na wageni wake. Akafika pale akala akasema bwana, yani tuko hivyo tushazoeana.
Wakaja wakafanya mambo.
Yaani kwamba tushazoeana ni watu ambao tushafika sehemu tushakuwa hivi, tuko close sana. Kwa hiyo ni Mungu mtu mwenyewe keka nuru yake kwamba huyu na huyu watakuwa hivi, basi tumekuwa hivi.
Na inawezekana wakati huo unatoka haukuwaga na matabaka. Na ndio maana leo hii kwamba Mwakinyo ana show love na wewe, Ibra, Twaha.
Yaani ndio niko hivyo, mimi sinaga matabaka. Yaani kwamba kitu kikubwa ambacho mimi tunashukuru sana ni timu yangu kwamba inanitengenezea mazingira kwamba nisiwe na matabaka. Kama ukiangalia ni meneja wangu Salum Munili, ukimwangalia katibu wangu Kanu, yaani kwamba wananitengenezea mazingira, kaka yangu Mohamed, yaani kwamba ni watu ambapo pamoja na Ustaz Waziri Muunzi, kwamba ni watu ambapo wananiambia kwamba sina matabaka. Na ni kweli mimi sina matabaka. Yaani mimi sina matabaka. Ila ukinimind, nikijua unanimind mimi nitakumind zaidi yako. Ila sasa uzuri wake mimi shida yangu mimi ni moja. Mimi nikikumind nakwambia.
Okay.
Kwamba bwana mimi sikukubali. Kwanza siri kwako. Mimi siri kwako.
Sisi kwako.
Kama sikukubali nakwambia tu. Mimi mbona sikukubali basi.
Sawa sawa.
Yaani ndio niko hivyo.
Dulla, tuje kwenye lineup yako ya tuseme lineup ya michezo yako ya ngumi ya hivi karibuni. Umepigana mara mbili na Eric Katompa na zote umepoteza. Kutoka pambano la mwisho mpaka hii leo tunapokutana hapa katikati, na haya yote yaliyotokea kwako, yamebadilisha nini kwenye maisha yako na yamekupa picha gani na yanamjenga mimi Dulla yupi kuelekea katika kile kingine chochote ambacho tunakitarajia hivi karibuni?
Kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi ambavyo vimenitengeneza kwenye hii mechi. Kwamba imenionyesha taswira wapo watu wanaokupenda kutoka moyoni.
Sasa
Ambaye kama mmoja wapo yani sio ndugu yangu, lakini kwa sasa hivi kama ule pale Kano.
Okay.
Yaani ni mtu kwamba anaonyesha ananipenda, ndio maana unaona muda 24 hours anabishana na watu lakini bado yupo kwa
upo naye.
Yupo kwa Dulla.
kwamba kuna kitu kimenijenga. Kuna watu nimewaona wametengeneza chuki juu yangu. Yaani ya wazi wazi kuonyesha kwamba sio, japokuwa hapa siwezi kuwataja ila nitawaonyesha kwa vitendo. Kwa sababu unajua mimi ni mjeuri, unajua.
Tuonyeshaje kwa vitendo tena?
Nitaonyesha kwa na utakuja kusikia.
Unaona?
Sio kwa vitendo nitawapiga.
Dula Dulla salati hapo ndio maana nataka ufafanue kwanza kwa sababu
Sio kwa vitendo labda wewe kiki kiki kiki.
kwa unakutana na maskani huko umemvamia mtu.
Yaani tunakaa mbali. Tunakaa mbali, mzungu kwamba no, don't touch me. Tunakaa mbali, itakuwa inaja kugusana mimi na wewe.
Du.
Yaani kwamba nitawaonyesha. Yaani ndio niko hivyo.
Kwamba kabla ya pambano haikuwa hivyo lakini.
Haikuwa hivyo. Lakini kuna vitu vipo. Na kuna kitu kimenionyesha kwamba nifanye sana mazoezi.
Sasa
Nifanye mazoezi na kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa natumia inabidi nivicancel. Na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimeshavicancel.
Mimi naambia tu washabiki, subirini, tutarudisha kesi kwenye ala. Tutafanya kazi yetu kama kawaida.
Dulla, kuna ujumbe wako una siku 5 kwenye Insta. Umemposti Mjerumani ambaye ulimpiga zaidi ya mara 5, si ndio? Na mwamuzi hakuhesabu. Hii umetuma ujumbe wa aina gani kwa waamuzi dhidi ya mapambano yako?
Hiyo tukiijaji sasa tuje kwamba tuombe samahani.
Sasa pia
Nyumba umeelewa ile? Ila kitolea comment atambende akaombe msamaha.
Sababu, unajua kwa sababu gani? Katika waamuzi wote kuna mwamuzi ambaye hachezeshi mapambano ya Dulla. Unamjua lakini?
Nani? Sijamjua mimi.
Pendo.
Kachezesha? Kuna hajachezesha baba? Kachezesha.
Pambano lako.
Tunatoa tulicheza pale Ubungo.
Achana na hilo la toa. Yaani baada ya pambano la toa mpaka sasa hivi. Kwa nini hachezeshi mapambano yako?
Hajapangwa. Ndio.
Hajapangwa.
Kwa sababu si yupo mpangaji.
Yaani
Mwenyekiti wa marefali yuko yule nani sijui Mkarafusi.
Habibu.
Ambaye katibu wake Emmanuel Mlundwa.
Habibu Mkarafuu.
Lakini inawezekana mpangi kwa sababu ya kauli ambayo tayari ushaizungumza huko nyuma.
wao wenyewe katika timu yao. Sasa hiyo mimi
kwamba asisogee kwenye mapambano yako na wala asichezeshe.
huko mimi Huko sasa mimi simu.
Watu wa Arusha waje wamemtafuta sana Pendo.
Na hakuwepo.
Hapo mimi sasa mimi sijui, mimi kazi yangu ni kupigana. Unajua mimi na timu yangu kazi yangu ni kupigana. Kazi yetu ni kupigana.
Lakini umeshawahi kumkataa Pendo kwamba bwana huyu kwa namna ambayo wewe unaona kwamba huyu kwenye mapambano yangu hapana. Okay.
Ndio. Kwani uongo?
Na kwa nini?
Tuko ni uongo.
Kwa nini?
Hiyo yani kwa nini hata kwa ni ugomvi? Mimi nishamaliza, yani hapo nishamaliza.
Ulishamaliza kwamba?
Yaani mimi nishamaliza, ndio maana mimi unaona mimi sinaga beef na mtu kwamba nishamaliza.
Ikitokea siku unapanda ulingoni afu akawa mwamuzi, unashuka unapambana.
Ndio hapo itajulikana. Sasa hiyo sasa kwa sasa hivi hapa huwezi kujadili kitu ambacho hakijafanyika. Kitapofanyika hapa hivi tunamaliza kwa sababu bondia kwa dunia nzima hakuna bondia mnafiki. Yaani hakuna bondia mnafiki kwa ukijua dunia nzima hakuna bondia babake hata diwani. Wote tumetoka pango pakavu tia mchuzi.
Mashachi.
Labda bondia mmoja Oscar De La Hoya peke yake.
Ndio.
Si ndio? Ndio kidogo kuna maisha mazuri, ndio maana hakucheza ngumi sana.
Maisha bora.
Baada ya kupigwa na Floyd Mayweather akachana boxing. Kwa maana hiyo yani tuko hivyo. Yaani kwamba maamuzi yetu ya papo kwa papo. Kitapokuja kutokea hiko napo itajulikana kwamba itaruhusiwa au haitaruhusiwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nikijadili hapa nitakuwa mnafiki.
Sawa sawa.
Yes.
Dulla, tunaenda kumaliza mwaka huu. Sitarajii kama nitaona pambano kwenye mwezi huu wa 12.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu hujasikia mpaka saizi.
Sio mtu ambaye sijakuzoea Dulla ambaye anapigana back to back.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Unapigana.
Yes.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza unashuka ulingoni. Okay. Ili pambano lilikuwa katika mpango au ni ule uharaka wa kutaka kuwafurahisha mashabiki wako kwamba
Ipo kwenye ratiba kimda. Yaani kwenye ratiba nishamaliza. Yaani kwa ratiba kwa mwaka huu mwezi wa 12, yaani tarehe 1 Januari na kanyaga pale Mkwakwani.
Januari. Okay.
Na bondia kutoka wapi? Hapa hapa nchini au Malawi?
Malawi. Malawi.
Malawi.
Malawi. Okay.
Kitu gani ambacho watu sasa wanaweza wakitarajia kutoka kwako? Of course kutoka Dulla yule mpaka huyu ambaye unaenda kupigana tarehe 1.
Dulla bado yule yule. Dulla Mbabe yule yule.
Hasa ukisema Dulla Mbabe yule yule ina maana umepoteza mchezo uliopita, ndio maana nasema.
Kwani nimeshinda ngapi na nimepoteza ngapi katika box record?
Of course umeshinda nyingi.
Na nimepoteza
Of course umepoteza chache.
Chache.
basi.
Kiangalia hapa ulizoshinda ni umeshinda zaidi ya nusu ulizopoteza.
Hata kusema akadua Tito Bakari.
Nadhani ndo Dulla ndo atakuwa bondia wa kwanza ambaye anaongoza kwa knockout nyingi.
Yaani iko hivi, ngoja nisikilize kwambie kitu. Sio Tanzania, Afrika. Yaani bondia aliweza kushinda knockout nyingi ni Dulla Mbabe.
Nyingi.
Okay.
Yes. Yaani na knockout zaidi ya 23 hadi 24. Ambaye hajawahi kutokea hata kina Bota yenyewe hajawahi kushinda mechi hizo.
Box record huko wamerekodi KO 29.
Sio kama amerekodi. Sio kama amerekodi.
Ndio ziko hivyo.
Yaani ziko hivyo, ni natural. Kwamba mimi nishawahi kutoka na hapa siku ya Alhamisi, Juma ngapi, Jumatatu.
Okay.
Ngoja nikwambie kitu. Yaani kwamba utakuja kujua kwamba bondia ambaye bondia mwenye uwezo wa kufanya chochote muda wowote ndani ya ulingo ni Dulla Mbabe. Mimi nimetoka na hapa siku ya Jumatatu na ndege ya saa 4:30 usiku KLM. Sawa? Naelekea China. Sasa lakini wa China walikuwa wajanja. Nimetoka hapa Jumatatu saa 4:30 usiku. Kutoka hapa hadi Uholanzi ni masaa mangapi? Unajua 9:30?
Kwa hiyo nimetoka na hapa kuelekea Ulaya.
Wala.
Sasa ndio tupige hesabu kutoka saa 4:30 hadi kufika Uholanzi ni masaa 9.
Masaa 9.
Piga hesabu kutoka Uholanzi nikwenda China. Kwa hiyo nimetoka Afrika nimekwenda Ulaya.
Chini.
Alafu natoka Ulaya yake Asia.
Ukaenda Asia.
Sawa, kutoka Guangzhou nani kutoka Uholanzi kwenda Guangzhou ni masaa 11.
Mpaka Guangzhou.
Kutoka Guangzhou na pale Uholanzi nimekaa transit masaa 6.
Unasubiri ku connect flight.
Nasubiri ku connect flight, fly. Na pale nimekaa masaa 6 nikachukua tena ndege nyingine masaa 11 kutoka Uholanzi kwenda Guangzhou. Guangzhou nikakaa lisali moja kusubiri fly kutoka Guangzhou kwenda Qingdao. Siku niliyofika nikafika kupanda mzani. Siku yake nikapiga na nikaita ubingwa wa WBO hapa.
Du.
Nimempiga bondia Zulu Piki pale China.
Zupi.
Kwa hiyo sasa unakuta yes.
Pena 19 hiyo.
Sasa unakuta lakini kwamba watu hawezi kuzungumzia, watu wanaangalia ni mechi ngapi umepoteza, wanaangalia unajua sasa hivi Azam kwa sababu anazileta vitu live miguuni mikononi kwenye macho ya watu.
Yeah.
Ndio maana lakini kwamba ukitaka kumzungumzia Dulla kama Dulla, da utapata sana taabu. Yaani utapata sana shida ukimzungumzia kwa mabaya. Na ni bondia ambaye ashaipeperusha sana bendera ya Tanzania.
Okay.
Yes.
Una matamanio ya kurudi nje tena kupigana?
Sasa mimi nitapata wapi hela brother kama sienda nje kupigana?
Na maslahi ya kule na huko yako vipi?
Tofauti sana. Kuna tofauti kubwa sana. Sasa hapa hela yenyewe la promoter yeye mnaanza kuelewana, unaomba mwite mjumbe. Mwite mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini kule karatasi ikija
Hapo ukiangalia ile yenyewe mbuzi hiyo.
mimi niliwahi kwenda kupigana, kuna nchi moja inaitwa Kazakhstan. Nilikwenda mabondia kama 6 hivi, tulipigwa wote kule. Yaani kule kule tulikula kichapo. Kule yaani kwa kusikia bondia kule kapigwa.
Ndio ulipigana na beki ile.
Beki ambaye mdogo wake na Triple G. Yaani wewe kusikia bondia amepigwa. Yaani kwetu tulipigwa. Unajua mimi nilikaa kwa sababu nilikuwa nimekaa nikacheka.
Ile ulisimulia ile bana ya beki.
Niwaambia kuna bondia ambaye alikuja chumbani kwangu akaniambia, akaanza brother Dulla vipi? Nikamwambia poa. Hivi hela imetoka? Nikamwambia imetoka. Wewe ushapata? Nikamwambia nimepata. Iko wapi? Kaingia mfukoni nikamtolea kifungu changu nikamwonyesha. Yeye akaanza kulia. Kumbe mbavu zinamuuma. Kwa unakuta ni mechi ngumu, ngumu. Lakini mapambano ya kimataifa alhamdulillah kiukweli tunapata chochote kitu.
Mezani una mapambano ambayo tayari yapo kwamba yanasubiri wewe kukubali tu kwamba hili inaenda kupigana, ambayo ni ya nje ya Tanzania.
Bado hajaja.
Okay.
Bado hajaja.
Lakini ndani hapo.
Ya ndani kibao. Ya ndani mengi sasa shida yake ndio hivyo, mimi siwezi kukubali fight mpaka timu yangu ikubali. Yaani kwa mimi, kwa mapambano ya ndani, mapambano ya nje.
Okay.
Yaani ukimwona Kanu, ukimwona Ustaz Waziri, ukimwona manager wangu ambaye Salom Muniri, ndio mimi Dulla Mbabe nitapambana.
Napigana.
Baada ya management kukubali.
Yaani hiyo mapambano ya ndani, hiyo mapambano ya nje. Yaani mimi kama remote tu.
Okay.
Yaani mimi kama TV huko na remote, nikiniambia bwana Dulla hapo pambana, tunapambana. Hapo achana hapo tunaachana napo.
Mtazamaji wa PMTV, hii ni Sports Gear na hapa leo sio mahojiano, hizi ni story maana tuko katika story na Dulla Mbabe, moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya masumbwi nchini, lakini vile vile wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania katika mchezo huo. Nikukumbushe tu kupitia www.pmbet.co.tz unaweza ukaingia hapo na ikawa sehemu ya wewe kubadili maisha yako, kubadili uchumi wako, kubadili kila kitu chako kutokana na bahati ambayo unaweza ukaipata kutokana na kucheza bahati nasibu ambazo zinakuwa zinaendelea huko. Zipo katika upande wa michezo mbalimbali, kuna basketball, kuna football, yani kuna kila aina ya mchezo pale ambapo unaweza ukaweka mkeka wako na ukajishindia kutokana na ubashiri ambao umeuweka. Lakini vile vile kuna michezo ya kasino ambayo inakupa nafasi wewe ya kushinda zawadi mbalimbali, si tu fedha taslim. Unaweza ukaingia katika draws ya kushinda Nissan X-Trail, lakini vile vile Toyota Harrier ikiwa ni promotion kubwa zaidi ambayo tuko nayo hivi sasa. Kwa kadri ambavyo unacheza mara nyingi pia unaweza ukawa katika nafasi nzuri, lakini kuna wale ambao wanagusa pop Afu kitu kinajibu, si ndio? Lakini kwa wale ambao wanacheza mara nyingi zaidi, wao ndio tumekuwa mashuhuda kwamba mara nyingi zaidi wanakuwa wanapata nafasi hii ya kupata hizo zawadi.
Inalipa zaidi.
Mimi ni Petro Mzigu, Juma Shaban pamoja na Dullah Mbabe, tukiwa tunamalizia malizia. Juma Shaban.
Hivi pambano lako na Twaha Kiduku lile la ilikuwa ni la gari, si ndio? Baada ya kuweza kupoteza, kuna namna yote ambayo lilikurudisha nyuma zaidi? Sababu nakumbuka mechi ya mwisho mlitoka sare, alafu mechi ya gari ndo Twaha akashinda.
Huu ni mchezo. Yaani kwamba unajua unaweza ukarudi nyuma kimawazo kwamba pale nitakuwa nitengeneze wini, na hususani unajua wana michezo iwe football, netball, riadha, bondia, ukipoteza mechi au Simba akifungwa au Yanga akifungwa, asilimia nyingi mchezaji tunaumia kwamba kutokana na mashabiki, yaani tunaumia huruma sana ni mashabiki.
Kiakili.
Yeah.
Unajua kama mimi Dullah Mbabe nikipoteza,
Unawaza.
Unaweza kuwafikia mashabiki.
nawaza sasa mashabiki inakuwaje? Lazima urudishe nyuma kwa sababu unakuwa una focus sasa na watu wako, kwa sababu kuna watu wanaacha kazi zao wanakuja kukufuata. Kwa hiyo unapopoteza mechi inakuwa ni mtihani jinsi gani ya kuwaendo tena mashabiki zako ambao wadau warudi tena katika mazingira. Lazima kwa asili.
Sasa na Dullah, wewe ni mshabiki wa Yanga, si ndio?
Ayo, kabisa wananchi. Maana kabisa wananchi.
Wananchi.
Mimi wananchi.
Kwa siku nilishawahi kusikia unaulizwa ukasema miti mzee Mpili.
Timu za sasa utamkataa vipi mzee mpira? Utamkataa vipi?
Na hivi ushawahi kufaidika chochote kupitia Yanga? Kwa sababu kwenye logo ya Yanga ina maana pale wameoanisha michezo mingi, kukimbia, maboxing hawa wako pale.
Na mtu wa boxing yupo pale.
Ushawahi kunufaika chochote kupitia timu au wewe ndo haujaa karibu na timu?
Sija karibu na timu. Na kuna viongozi ambao najaribu kuongea nao kwenye tunaongea nao kwenye simu.
Yeah.
Na mimi mwenyewe kidogo wananipigaga simu, lakini kwamba ni muda ambapo muda mwingine wananipigaga simu ni muda ambao najiandaa sana na mechi.
Sasa
Okay.
Alafu na mwenyewe ananiambia niwatafuta, lakini sijawatafuta. Umeona? Lakini
ni fursa hiyo Dullah.
Sasa tunapishana na fungu hapo she.
ni mimi bado, lakini nitawatafuta.
Fursa hiyo. Kwenye umate umate sasa hivi.
Sawa. Lakini najua kumbuka Simba na Yanga unajua ni natural kwamba sio mturoga na turoga yenyewe ikafa ujue. Unajua kwa sababu unaona alazimishi mtu kupenda Simba.
Ni kweli.
Alazimishi mtu kupenda Yanga. Ila ni natural. Unajua kama sisi hapa tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, tuko sita. Lakini kuna mmoja yeye ni kazi yake, yani mkiona ameshangilia anashangilia naye.
Okay.
Hana upande wote.
Yuko kote kote.
Hana upande. Lakini kuna mmoja kazi yake hajui mpira ni nini, na dada yangu mkubwa. Umeona? Lakini tunabakia wote na mashabiki wa Yanga.
Sasa
Kasoro huyu niliyomwachia ziwa mimi, mdogo wangu Juma.
Okay.
Yaani yeye ni mshabiki wa Simba, sina Simba lialia. Kwa hiyo ile kitu ni inapatikana tabu kwamba yani Yanga tukifungwa, yani ndio kwanza kuja kunipigia mimi makelele. Ananipigia simu, ananipigia mimi makelele. Yaani hapo na mtoto wangu wa kiume ni mkubwa Mohamed. Umeona? Ambaye yuko form 1. Simba akifungwa, yani Yanga akifungwa hata yeye atanipigia makelele ya simu nini, hata mdogo wangu. Lakini wao wakifungwa sasa unajua anakuwa mkubwa anakuwa na shida, kwa mkubwa anakuwa ni shida. Kwamba Simba akifungwa, yani mtoto wangu kama nyumbani kule akiwepo kama yupo likizo nitamlea ni mwendo sasa nimnunulie soda, juisi, labda chips nini.
kama ya goli 5 ilikuwa kwenye ligi
Okay.
Kumrudisha kwenye mdogo wangu na huku Juma na vile mimi nitampigia simu labda nitanani, najua anaumia vipi.
Kurudisha kwenye mood.
Hata najua mkubwa kumbembeleza mdogo unajua ni kazi nyepesi sana. Yule mdogo kubembeleza wewe mkubwa na unaona.
Ngumu.
Kwa hiyo nitamtumia hata 5,000 bana dogo hebu. Kwa hiyo tuko hivyo.
Jipoze. Ungetamani siku moja, tunaona mara nyingi timu za nje ya Tanzania wana michezo mbalimbali, wana basketball, sijui wanakuwa wana futsal, michezo mbalimbali. Ungetamani siku moja kuona timu kama Yanga inaanzisha boxing academy, na ukizingatia ni timu ambayo of course ina misuli mizuri ya kifedha na vitu kama hivyo?
Unajua iko kitu sidhani. Mimi bwana sikutamani. Kwa sababu bado Yanga bado ijikite kwenye football.
Ukitamani? Okay.
Lakini katika mambo ya kukita kwenye boxing
Kuanza kutanua
Kuitanua kwenye masuala mengine.
tutajazia mzigo afu itakupo sio kweli.
Okay.
Lakini naona kama Yanga itengeneze tu academy ya football. Ila katika mambo ya boxing nadhani taasisi husika ipo ambayo tukiangalia kwanza kama hapa muhimili wetu mkuu ni BMT, Baraza la Michezo.
Baraza la Michezo.
Kwa hiyo pale kitu kinataka kutumika, lakini ni commission ipo, inaweza ikatengeneza mswada tukamu kupitia waziri wa michezo na naibu wake waziri, tukapelekwa bungeni tupate fungu kidogo tutengeneze jimu nzuri ambapo.
Wakasaidia.
Ya kocha.
Lakini tukija kupiga hesabu kwenye upande wa commission huku, tukumbuke huku the business vile vile, lakini kwamba chimbuko sana la boxing kule kwenye amacha ambapo wanaita panaitwaje,
Ya biashara.
Ni ngumi za ridhaa.
ngumi za ridhaa kule, ambao ndio chimbuko kubwa kule, yaani kule ndio kila kitu kitakuwa mambo mengi, lakini
Nguvu za ridhaa. Ambako siku hizi ni kama imepotea amacha.
Imepotea, haitoi ngumi.
imesema kama imepotea hamna.
Zamani amacha Tanganyika Packers pale shehe wanajaza watu.
Sasa hivi amacha hamna. Kipindi kile mimi nakumbuka kipindi kile alikopo Shabani Mintanga, alikopo Nasoro Michael, alikuwepo nani Mayaga kocha. Kwa hiyo nilikupo BMT nani BFT inaitwa BFT si
Mwamko upo.
BFT
ndio? Ilikuwa ina mwamko, lakini sasa hivi unajua sasa tunaenda sana kwenye maokoto, unajua watu wengi sana kwa sababu hata mtu anajua akicheza mechi bwana vipi mtonyo ngapi, kuna milioni hapa.
Maokoto kwa inakuwa hivyo. Sawa sawa.
Lakini kipindi kile tunacheza pale ndio hivyo, kulikuwa hakuna kitu, kwa sababu mimi nishaenda kucheza hadi Mwanza, Nyamagana pale.
Okay.
Nimepigana pale miwanja Nyamagana.
Amacha.
Ama nimeenda kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nimeenda nimerudi hata samaki sijanunua.
Okay, sawa sawa.
Sina hata 100. Hamna hata 100.
Hatari sana. Sawa sawa.
Nilikwenda mimi ya Maliki na Jonas Segu tulienda kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tumekwenda wenyewe, tumepambana na tumerudi wenyewe.
Hata samaki moja hujanunua.
Ya Maliki pale katoka jeshi la polisi. Jonas Segu katika Manzese, mimi nimetokea Mwananyamala Uswahilini. Tumekwenda huko tumewakilisha uwanja Nyamagana Mwanza na nimerudi na medali ya gold pale. Lakini hamna kitu mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo lakini sasa hivi watu wengi sana wanaenda kwenye maokoto, hii hankala hii kidogo.
Yeah, sawa sawa. Bwana, shukrani sana Dulla, na tumekuwa tuna wakati mzuri hapa. Nafikiri
Labda neno la mwisho. Pambano la mwisho Twaha Kiduku amepoteza, si ndio? Tarehe 26 anaenda ulingoni. Unaweza ukampa neno gani kuelekea kwenye mechi yake ya siku ya Boxing Day?
Boxing on Boxing Day.
Kwanza kwenye mechi aliyopoteza, bondia wa kweli au mpinzani wa kweli duniani lazima apoteze mechi ili ufocus.
Una akili. Yeah.
Kwa maana hiyo sasa hapa tunakwenda tarehe 26 usiku wa Boxing Day. Mimi na imani sijajua kila mtu ana roho yake, kila mtu ana mawazo yake. Mimi kama Abdalla Pazi niko nyuma ya Twaha aipeperushe bendera ya Tanzania.
Kuna kitu kimoja Dulla.
Okay, sawa sawa.
Twaha of course amekuwa anashinda mapambano mengi sana. Lakini watu wamekuwa wakimcriticize kwamba si bondia ambaye anashinda kwa knockout. Yaani watu wanatamani sana umuone Twaha akishinda kwa staili hiyo. Kama yeye boxing mwenzake, kuna kipi ambacho unachokiona? Mara nyingi huwa mnaamini knockout huwa inakuja.
Kwa ufupi tu hapo.
Ile ndo style yake ya mechi. Ile ukiona anakosea, panda wewe ulingoni, ashinde knockout.
Nenda kashinda knockout. Kama sasa ushinde mzigo uingie.
Kwa sababu kama ukiona mtu anakosea, basi nenda kapande wewe.
Bwana Dulla anamaliza hivi anasema kama unaona mtu anakosea lakini jambo la msingi unapokea ushindi.
Si
Ameshinda kwa knockout, ameshinda kwa nini?
kashinda kwa pointi. Ili tu akashinda.
Ameshinda.
Hata hiyo ukimwona tu anakosea, kamaliza ile.
Ingia ulingoni.
Bwana huyo ndio Abdalla Pazi, Dulla Mbabe. Leo tumepiga naye story hapa kwa uzuri kabisa tukigusa nyanja mbalimbali za mchezo wa ngumi. Of course kaongelea marafiki zake, kajiongelea yeye mwenyewe, kaongelea mashabiki zake, kaongelea management yake. Tumegusa mambo mbalimbali na tumekuwa tuna of course kaongelea maisha yake pia.
Kaongelea maisha yake pia.
Tumekuwa na wakati mzuri wa kumfahamu kwa undani na kufahamu kile pia ambacho kinatarajiwa kutokea kutoka kwake. Jambo kubwa zaidi la kusisitiza, ametoa wito of course pia kwa Baraza la Michezo Tanzania kuendelea kuongeza nguvu, lakini vile vile ametoa wito kwa mashabiki wake kuendelea kukaa mkao wa kula na kumuombea, ikizingatiwa kwamba tarehe 1 mwezi Januari anatarajiwa kuwa na pambano pale Mkwakwani Tanga. Wakazi wa Tanga Fursa hii hapo ya kumpokea uondoka.
Waja leo Wewe mtu wa huko wewe?
Hapana.
Kumbe.
Asema sasa sasa hilo ndio inategemea na mwenyeji sasa.
Sisi maneno ambayo
Kama mwenyeji wako kanga ina maandishi, chakula kina maandishi, unaweza usiondoke leo.
Mimi si Ah we.
Unaweza usirudi.
Wala tunamaliza hivyo.
Mimi kwa Mambea mwanangu. Mimi kwa Mambea. Sio mimi kwa Mambea.
Okay.
Sio Tanga.
Ah, sio Tanga. Mimi nimekuwa Mambea basi na mtoto mmoja Kinyakyusa.
Nyakyusa. Du, hatari sana.
Mbombo ngafu.
Bwana. Dua. Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.
Juma pia nayo shukrani, lakini vile vile utakuwa unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani pamoja na kijamii kupitia PMTV. Cha kufanya subscribe, like, comment, lakini vile vile share hizi kwa marafiki wengine waweze kuendelea kuangalia, bila kusahau kupita katika mitandao yetu ya kijamii PMTV TZ, Instagram, vile vile katika mtandao wa Facebook tunapatikana hivyo, kule X au maarufu zamani kama Twitter unaweza kutupata kupitia PMTV Tanzania. Langu jina ni Petro Mzigu, nikutakia wakati mwema kwa hivi sasa mpaka kesho panapo majaliwa katika Sports Gear.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.